Kivipi yani? Na unawezaje kunifanyia hivyo?
Yule ni mtu sahihi sana mpo wangu. Pia familia yetu na yao zina muunganiko wenye maana toka enzi za mababu zetu. Kwa hiyo hakuna ubaya wewe kwenda kwenye ile familia.
Unachokiongea unakielewa kweli mjomba?
Kwa hiyo mimi nimechanganyikiwa.
Huu ni mwaka gani?
Ndio swali gani sasa hili?
Naona unaniletea mambo ya mwaka 70 kwenye mwaka 2026. Mjomba, hiyo haiko sawa na haiwezi kuwa.
Kwa hiyo unataka kuishi hapa hadi lini? Au unataka kuzeekea hapa?
Hapana, sitaki kuzeekea hapa, ila nitaolewa na mtu nitakayempenda mimi kwa wakati ambao naona nina utayari wa kuolewa, ila si kwa matakwa yenu.
Hivi tangia umekuwa sijawahi kuona hata kusikia unakamchumba sehemu. Kwani we una tatizo gani?
Oh, kwa shida ni kutambulishwa mchumba, sio?
Poa. Wewe vipi tena hapa mzee?
Kuna mali yangu nimeambia ipo na wewe.
Mali yako ipi tena hiyo?
Najua unanielewa ninachozungumzia.
Niko na shemeji yako hapa ndani. Subiri nimalizane naye kwanza.
Poa, nipo nje hapa nakusubiri yani.
Au sio?
Eh.
Karibu.
Asante.
Hapa ndipo ambapo huwa napumzisha fuvu langu. Kuna gesi hapa. Kama unahisi njaa naweza nikakufanyia mazingira na nini.
Hapana, nilikula kabisa kabla sijatoka kwa dada.
Oh, kumbe unaishi na dada yako?
Yeah, naishi na dada yangu. Alafu hata sio mbali kutoka hapa, ni buku tu nauli kwa boda.
Au unamfahamu? Anaitwa nani kwani?
Sidhani kama namfahamu, ila anaitwa Mona.
Mona ni yule mmiliki wa Mona Collection anafanya biashara online au?
Wa, kumbe unamfahamu?
Ah, yule namfahamu bwana, alishawahi kunizaga mapazia. Ni mchangamfu sana afu anajua anachokifanya yule dada.
Sidhani kama Mkamba atakubaliana na hili jambo. Na kama nakumbuka mara ya mwisho yeye ndio alitoa wazo la kumfukuza. Na sisi wote tulikuwa tuna wazo la kumfukia yule jamaa.
Kwani tukiamua kulipiga bila kumsanua, kuna nini kitatokea?
Sijajua sasa kama atakuwa amekutana na Mkamba. Na kama atakuwa amekutana naye, basi hili jambo litakuwa ni gumu kinoma. Na kuna pete nasikia ameivaa, yaani amekuwa ni zaidi ya mchawi.
Au ndo yeye alikuja kumchukua dogo siku ile pale?
Yeah. Alikuwa ni yeye. Nimeambiwa amekuwa ni mdudu kinoma yani.
Du? Ina maana hakutakuwa na hatari kwenye michakato yetu?
Sidhani. Kwa sababu sisi hatuna makando kando naye.
Kwa hiyo ina maana vita yote ya Titimundi Shaka ni kuhusu ile pete, si ndio?
Eh, inaonekana kuna mazito sana kwenye hiyo kitu.
Hii kweli noma. Ulimpola jamaa wako, haikuwa mbaya sana kihivyo. Na sasa hivi tena shemeji yako. Huoni kama hili swala limetumbukia kwenye kisiwa cha Mchongoma?
Ila bro hajaonesha sana kumind kwenye hili. Maana mimi na yeye sio ndugu wa damu. Tulikutana tu kitaa tukaishi vizuri hivyo tu.
Hata kama Jolo, hii haipo sawa kabisa. Wewe unadhani mtaishije sasa?
Tutaishije kivipi tena? Nimekwambia sisi sio ndugu wa damu.
Ni washikaji tu tulioshibana sana tukaheshimiana. Ndio maana tukafikia level ya kuishi kama ndugu.
Sawa. Wacha niache kielele kwenye mambo ya watu. Ehe, vipi? Utamuoa huyo mchawi au?
Hivi huwezi kuzungumza nikakuelewa kuwa unamzungumzia yeye bila kutaja hiyo uchawi?
Hii haibadilishi kitu lakini.
Yaani hapa nipo njia panda. Kuna mdada mmoja anaitwa Joy. Ananipenda sana, amesoma, ana kila sifa na hadhi ya kuwa mama wa familia. Lakini moyo wangu mimi unampenda Tudo kwa sasa, ambaye hana hivyo vigezo. Hawezi kuwa mama wa familia yule.
Mzee wangu, lini umeanza kuwaza kuwa na mambo ya kuwa na familia?
Huu usela una mwisho James. Kuna muda utafika itabidi tuanze kuanza mambo ya msingi sasa.
Ni kama uko sahihi hivi. Lakini sijui ni kwa nini hata sijawahi kuwa na mawazo kama haya.
Ukikuwa utawaza tu.
Dharau hizo sasa.
Ila sio timamu.
Ni sahihi, lakini sio salama sana.
Kwa nini sasa uko single na wakati unajua kabisa sio salama?
Kwa sababu kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye sio sahihi ni hatari zaidi ya kuwa single.
Kwani wanawake walikufanya nini? Maana maongezi yako ni kama una vidonda vingi sana vya mahusiano.
Hapana. Mimi hawakunifanya kitu chochote kile. Ila mara nyingi huwa napenda sana kujifunza kupitia makosa ya watu wengine kuliko makosa yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna wenzangu nimekuwa nikiwaona wakiumia na kuteseka sana baada ya kuingia kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi.
Kweli uko sahihi sana.
Vipi na wewe? Una mpenzi au namna gani vipi?
Tumeachana ni miezi 8 sasa.
Mmeachana? Kwa sababu gani?
Ilifika sehemu ambayo niliona hakuna future tena katikati yetu.
Ni nini ambacho kilisababisha mpaka ukaona kwamba hamna future kati yenu?
Ni mambo mengi sana yalitokea katika mahusiano yetu. Siku nikiwa na mood nzuri nitakusimulia yote.
Kwa nini usiachane naye tu huyo mwanamke? Ukawa na mtu ambaye unaona anakufaa kwenye future ya maisha yako.
Hata mimi natamani iwe hivyo, lakini nashindwa. Na kuna muda nikiwa na Tudo najiambia kabisa leo mwisho, sitaki hata kuonana naye. Lakini baada ya masaa kadhaa najikuta nimemtafuta tena.
Mzee, usije ukawa umepigwa juju. Eh?
Eti
Ndio. Maana kwa maelezo yako inaonekana kabisa ni mtu ambaye unabakwa kihisia.
Da. Yaani nachanganyikiwa, sijui hata nifanyaje yani.
Lakini watu wanabadilika sana. Huyo mtu ambaye unaona hafai leo, kesho anaweza akawa ni mtu wa maana sana mpaka akakushangaza.
Kwamba unamaanisha nimpe muda Tudo au?
Ndio. Huenda nawe fungu lako ndio lipo pale.
Oi Teva. Unyama. Sasa niko mitaa Zizi hapa. Wapi? Ah, sawa napandisha mitaa hiyo sio muda. Ah, poa.
Haitatuletea shida kwa Mkamba hiyo?
Anaweza akatumind, lakini hawezi kutufanya lolote. Sisi ni familia yake.
Kwani wewe Gacho aliwafanyia nini mpaka mnataka kumfanyia hivyo?
Amewahi kutuchoma kwa mapoti. Katika zile vurugu kuna mwanetu mmoja akapoteza maisha.
Ndio maana hatutaki kabisa kumuona kwenye harakati zetu.
Sasa kuna tofauti gani kati ya yeye na wewe?
Kwa maana ipi?
Wewe naye ni msaliti tu kama wasaliti wengine.
Kwa sababu nilikuchoma kwa kina Titimundi au?
Sasa je?
Wale hawana madhara. Na nilikuwa nataka nijue ni kipi mnagombania, kwa maana si mara ya kwanza kutafuta kishari kama vile.
Aya sawa, lini unataka tumsake wewe boya?
Usiku huu huu.
Hii? Mbona mapema hivyo? Mipango iko sawa kweli?
Kila kitu kipo kwenye mfumo.
Ni kweli mume wangu, sisi ni mapacha na wote tumezaliwa na nguvu za hivyo. Na yule mjomba aliyekuja hapa siku zile ni mganga kabisa.
Hebu inuka ukae kwanza. Usijali, nimekuelewa.
Nini?
Nimesema usijali, nimekuelewa.
Umenielewa kivipi yani? Mbona sikuelewi?
Kwani wewe unataka nisikuelewe au?
Ni jambo zito hili mume wangu. Yaani hata kukwambia ni kama tu nimejitoa mwanga. Nashangaa unavyoniambia tu kila siku umenielewa.
Hili jambo sio geni kwangu. Ni wewe tu kutaka kuniambia. Ila mimi nilishajua mapema na hata yule mwenzio najua kwa ni pacha wako. Na ana mahusiano na Jolo pia.
Mahusiano na Jolo kivipi yani?
Ni wapenzi.
Imewezekanaje hiyo?
Ndio ishawezekana tayari.
Unanichanganya ujue.
Basi ndio huyo alikutana ndogo James akamletea wengi.
Ndio hivyo, ndio tumuondoe kimya kimya kabla ya kukutana na Mkamba.
Kwamba Mkamba atamzingua au?
Ndio maana umesahau mara mwisho ilitoa wazo la kumfukuza. Na sisi wote tuna wazo la kumfukia. Na sasa hivi nasikia siku na lipete sijui. Yaani amekuwa monster kinoma yani.
Pete?
Ina maana wewe hujui, na wakati mara mwisho unaambiwa wewe ndio ulikuwa nayo.
Lakini yeye kawezaje kuivaa sasa?
Kwa nini uliwezaje kuivaa?
Hebu tuachane na mambo ya mapete hayo. Tunafanyaje kuhusu huyu jamaa?
Cha kufanya yeye kaongea na James. Hilo jambo tunafanya usiku huu huu.
Baridi. Sijajua kuliendaje mpaka kawa na mahusiano. Ila ndio hivyo. Tayari ni wapenzi. Na mimi nimeelezea kabisa sina shida kwenye hilo.
Hebu niambie unanitania.
Nikutanie ili iwaje?
Sasa Jolo anamjua vizuri Tudo kweli? Hana akili timamu yule ujue.
Unamaanisha nini kusema hana akili timamu?
Ana mambo ya kitoto sana. Yaani sidhani kama Jolo yuko sehemu salama.
Kwa hiyo unataka mimi nikawaachanishe au?
Fanya kitu, ni hatari kwa Jolo mume wangu.
Kwani kuna tofauti gani kati ya wewe na Tudo? Au unataka kuniambia na mimi nipo kwenye hatari pia?
Hapana, ili ukiachana hizi nguvu tulizozaliwa nazo, yule ana ujinga wa kumuumiza mtu kwa makusudi.
Mimi naona kama wanapendana au mengine atarekebishika tu mdogo mdogo. Tuwape muda kidogo.